Ni mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa EPA TV. Hii ni EPA TV ambayo inazidi kukupasha pale tu ambapo taarifa zinazidi kutokea. Mimi ni wako G Director kuweza kukupasha taarifa katika siku ya leo. Kama unavyoona bwana, hiyo ni kundi la EPA, yani Eneza Popote Amani, wakiwajibika kwenye kazi zao za kila siku na kila mara. Hapo walikuwa wanaenda kutembelea watoto yatima, kuenda kuangalia na kuweza kuwafariji kwa kile kidogo walichokuwa nacho. Au ni watoto yatima ambapo siku hiyo walienda kugawa sabuni ya Dofi, ile sabuni ya foma ile kubwa ya Dofi, moja kwa kila mtoto, na pia daftari mbili kwa kila mtoto na kalamu mbili kwa kila mtoto. Na hapo waliweza kwenda kuvigawa vitu hivyo kwa watoto yatima wale ambao wanajishughulisha na shule. Unaambiwa bwana, shule ndo msingi wa maisha. Na pia EPA, kundi la EPA Tanzania liliona si mbaya wakiweza kuwatembelea watoto wao, kuweza kuwagawia vitu hivyo, kuwasapoti kwa njia hiyo ili kusapoti shule yao. Pia wana muito, wanasema kwamba wanafungua milango ya watu kuweza kujiandikisha kuweza kuwa wana EPA ili kuweza kuwasaidia Waafrika wenzao.
Kujiunga kwenye EPA hakuna masharti mengi sana. Cha kwanza inategemea na sehemu ambapo upo. Yaani Afrika ukiwa sehemu yoyote unaweza kujiunga na EPA. Na EPA tuangalie umri, atuangalie awe mzee, awe mtoto, awe nani, ili mradi tu uwe na moyo, uwe na shauku ya kusaidia mtu. Yaani ukiwa tu na moyo wa kusaidia mtu, EPA inakualika. Uwe na uwezo, usio na uwezo, ili mradi tu uwe na moyo wa kusaidia mtu mwenzako, EPA inakualika ya.
Bila kuangalia ni wapi wanafanya kazi, bila kuangalia ni kipi na kipi wanachojishughulisha nacho. Lakini wito mkubwa ni kwa wale ambao wana moyo safi. Biblia yenyewe inasema kwamba heri mkono yule ule ambao unatoa na kuliko ule ambao unaopokea. Na pia wanasema kwamba dini iliyo safi ni ile ambayo mtu anajitolea kwenda kuangalia watu wenye mahitaji maalum. Hiyo ni kundi la EPA kati ya makundi ambayo yanajitolea kuweza kufanya mambo makubwa. Na msaada huu ambao waliweza kupokeza siku hiyo ni msaada kutokea kwa kina dada au dada yetu kutokea Kigoma ambaye alijitolea kuweza kutoa mchango kwenye EPA ili EPA iweze kufanya tukio hilo, ambaye shukrani zimwendee dada yetu Doro pale popote alipo mkoani Kigoma, Kigoma mjini. Shukrani iweze kumfikia na hongera ziweze aweze kuzipokea. Naam, na kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, like, share na comment ili watu waweze kuona matukio ya vijana ambao wana moyo wanazidi kujitolea kuweza kusaidia watu kama na hao. Pia si kwa watoto yatima tu, bali EPA inasaidia pia wasiojiweza, pia walemavu, yani kwa ujumla watu wote wenye mahitaji maalum. Na pia EPA haipo hapa tu Tanzania, haipo tu hapa Nyarugusu, pia EPA ipo DRC, pia EPA ipo Burundi, EPA ipo Uganda. Ya, kwa moyo safi unakaribishwa kuweza kujitolea, kuweza kutoa chochote kile ulicho nacho. Karibu sana. Mimi ni wako G Director, na zidi kukaribisha, na pia unaweza kudondosha komenti yako kuweza kujiunga, na pia unaweza ukawasiliana na mwanamemba yoyote ambaye unamuona kwenye screen yako hapo ambaye unamfahamu, unaweza ukaongea naye na akakuconnect ili uweze kuwa mwana EPA. Vijana sisi ndio future.
Oh, na, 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 ooh, yeah, yeah. Speed beat baby. Kitengo bora sana muhimu, au ndio EPA. Hawafiligi kwa mwajibiko, wanachofanya walijua. Kitengo bora sana muhimu, au ndio EPA. Hawafiligi kwa majibiko, wanachofanya walijua. Ugawaji wao sio sehemu moja tu duniani kote, uwajibikaji wao watukanga mioyo. Kama Mungu kawaleta kwetu, nani awezaye kuwapinga? Maana wajali mabila watu, acha kazi zao na ziendelee. Oh, na, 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 na. EPA, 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 EPA.
Baba Mungu bariki EPA kwa kazi wanazofanya, jukumu lao ni kubwa sana. Bless them Baba God. Baba Mungu bariki EPA kwa kazi wanazofanya, jukumu lao ni kubwa sana. Bless them Baba God. Bless them Baba God. Bless them Baba God.
Na wala wajali ya kwamba mvua jua kali no, maana wamejaa wanazo nguvu so strong, so strong, so strong kweli. Uwepo wao kwetu ni chanzo cha sisi kusahau baadhi ya mateso. Alo kidogo tuombe dua kwa Mola usidumazwe, hawajali udhaifu wa mtu, makabila wala rangi ya mtu. EPA you are so good, oh, forever, ishi milele.
Milele yote uishi, milele yote uishi, milele yote uishi. Oh, na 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 na, milele, milele yote uishi. Milele yote uishi.
Sio rahisi wanachofanya ndugu zetu hawa, sote twajua kutoa ni moyo. Sio rahisi wanachofanya ndugu zetu hawa, sote twajua kutoa ni moyo.
Hajibu meseji zangu.
Uhakika wanapoahidi lazima watimiza tu, mfano wa Mungu kwao waufata bila kukoma. Madogo kwao hayana nafasi, makubwa kawaida yao. Kundi safi lenye manufaa, sera za ushwari kila mtaa. Kundi safi lenye manufaa, kundi safi lenye manufaa, sera za ushwari kila mtaa. Nachana basi kuishi naona banana na tule juru.
Kila mahali tunawajali maskini na wajane, tena tuwasalali kimoyo safi, tundo tunajituma ayaye, tupo kila mahali yo, hadi nchi za mbali yo, ni wafananishe na nani yo? Nobody know me, nasema no, wanatuonea huruma tusiona kitu chochote, wenye matatizo mbalimbali EPA wanawapa lolote, wazee, walemavu, yatima, haki ni sawa kwa wote. Tuna kneel down wazidishe huduma, you're the one of